Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
E bwana, na hii ni Mkuti TV, tunasema sauti yenye nguvu. Leo tupo kipande fulani hivi, tuko na msanii wetu mmoja. Nadhani ukimtazama kwenye screen yako hapo unakuwa unamuona kabisa, unamfahamu kwamba msanii ushawahi kumuona wapi. Naweza nikakufahamisha moja kwa moja, huyu ni msanii jina maarufu anaitwa Mr. Tungi, ni msanii kutoka Cheka Tu, lakini pia ni mkazi wa hapa Dodoma, makao makuu. Mnasema kwamba makao makuu Dodoma hakuna vipaji, vipaji vipo. Tutaenda kuzungumza naye mawili matatu, ataenda kuelezea kwa nini ni Mr. Tungi. Je, hilo jina alizaliwa nalo au ni jina ambalo alilipata kutokea wapi? Karibu twende pamoja, lakini unapoendelea kutufuatilia usisahau kubonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo, like na kushare comment zetu ili twende pamoja. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mzima kabisa.
Ah, mimi sio mzima. So mimi mzima wapi nimeelewa. Mlevi anakuwaga mzima. Utajichosha bro.
Watazamaji wangependa kufahamu sasa Cheka Tu uliingia lini labda na mpaka sasa hivi una muda gani?
Cheka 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 tu. Imeingia muda mrefu. Sijui ni miaka lakini imepita. Inaweza kama mwaka mzima au mwaka na nusu.
Mwaka mzima, mwaka na nusu.
Mwaka mzima au mwaka na nusu.
Jamani watazamaji, mtuvumilie, sijui kama mnaelewa hapo. Yaani muda wote kalewa. Kwa hiyo mjitahidi kuvumilia, tutaelewana. Kama najua kama kuna walevi kuna hisi wanaelewa vizuri zaidi, wale ambao sio walevi sasa tuvumiliane tu jamani, sikiliza maneno kwa utaratibu, kwa umakini. Kaa sehemu iliyotulia ili usikilize kwa umakini zaidi. Au unawaambiaje watazamaji wangu wa Mkuti TV?
Siwaambie. Watazamaji wa Mkuti siwaambie. Yaani nataka niwaambie nini sasa? Watajichosha. Au nawaambia vitu gani? Mkuti TV.
Hautaki kuambia kabisa.
Mkuti kali.
Ni kali.
Mkuti TV kali. Wa subscribe tu. Wa subscribe alama ya kengele.
Na sasa Mr. Tungi, kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje? Yani kwamba unapatikana kwa jina gani, lakini pia wewe unafanya vitu gani ili wapende kufahamu zaidi. Sasa hapa sasa pombe unaweza kaiacha kidogo alafu baadaye utairudisha tena.
Umesema kufanyaje? Kama wanataka kufanyaje?
Wanataka kukupata, yani wanakupata wapi, kwa jina gani?
Mimi ukitaka kunipata unaweza ukanipata ukaja tu kwenye baa yoyote utanikuta. Lakini kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaandika tu Mr. Tungi. Cheka Tu. Mimi niko Cheka Tu. Mr. Tungi ukiandika kwenye yote cloud jamani. Nani ukiandika huko kwenye nini?
Kwenye YouTube,
YouTube wewe.
kwenye TikTok,
Ukiandika kote huko, ukiandika TikTok Mr. Tungi unanipata.
Instagram,
Huko ndo kabisa. Instagram, kwenye Instagram unanipata Mr. Tungi. Una subscribe, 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 subscribe.
una subscribe.
Tajichosha bro, hapa na tesa siali kuzunguzungu. Nimeweza sema subscribe. Haya nimesema ni kuzunguzungu.
Na kuna kimsemo na kisia unakiongea sana hapa, afu unasikia kina trend sana, utajichosha. Ulikitoa toa wapi? Yaani kianzaje mpaka ukaanza kukisema utajichosha?
Kilianzaga siku moja nilikuwa na shoot na nani huyo? Tulikuwa na shoot na Chadi Talent. Ndio nikaa namwambia vipi bro, mbona kama unajichosha? Yaani kila kitu akiwa anachotaka kufanya namwambia bro utajichosha. Akasema mbona kama ina kitu. Nikamwambia ndio mimi mwenyewe si kitu ni vile vile. Akasema fresh. Ndio nikaendelea, lakini tena kuna kipindi cha nyuma nikawa na shoot na nani huyu? Kuna huyu mdada fulani nani? Vanessa Mdee. Tulikuwa na shoot na Vanessa. Na Rotimi alikuwa yupo.
Ah, ukuma overtake sasa yani.
Unajua kabla ya Jux.
Yeah.
Jux, unajua mimi sabasi semi. Nikiwaambia hapa mtaanza kuambia wengine speni watu watajishosha.
Hamna, we sema tu sababu siri hamna mwingine anasikia. We toboka, funguka tu. Hamna anayekusikiliza hapa.
Hamna kweli.
Hamna. Hamna, wewe unaona nani anakusikiliza?
Mimi Vanessa nimetembea naye.
Ah, kutembea kwenda wapi, sokoni, Mbagala au Kariakoo?
Tumetembea.
Kama kuna siku tu alikuwa anatafuta studio, nikamwambia kuna studio moja iko kule Mbagala. Haleluya, tumetembea. Vanessa Mdee, Halima Mdee, hata Diamond Mdee na Diamond sio Mdee. Diamond si nani huyo? Diamond si Platinum.
Diamond Zuchu.
Diamond Zuchu. Diamond Zuchu mimi nimetembea nani eti Diamond Zuchu mwenyewe.
Zuchu mwenyewe.
Nimetembea naye.
Sasa umetembea na watu wengi.
Kinoma kama ushasikiaga Wema alikuwa anaambia wewe umetembea na Mr. Tungi kimwili, umekutana naye kimwili. So mimi hivyo na kimwili kidogo. Ndio kweli alitembea na mimi kimwili. Alikutana na mimi wakatembea kimwili. Lakini
Bwana mtazamaji wa Mkuti TV, hapo unasema utajichosha. Yaani hapo utaangalia. Mimi nikwambie tu kwamba utajichosha. Hem, fanya kusubscribe hapo. Bonyeza kaneno ka kengele hapo, share, like, comment. Lakini pia ingia kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Twitter, si Facebook, TikTok, YouTube. Tafuta jina Mr. Tungi. Ukiona tu Mr. Tungi pale, kama wewe sio mlevi, utaanza kulewa tu wewe mwenyewe. Lakini pia usisahau kubonyeza neno, kubonyeza ka subscribe hapo, ka kengele kale kenye alama mtetemo unachagua, ka like, ka comment. Lakini pia ni vizuri ukashare video zake ziweze kutembea zaidi. Lakini pia ukitaka kumpata, nenda kwenye account za Cheka Tu, unaweza kumuona sehemu mbalimbali kwenye media nyingi.
Cheka Plus.
Cheka Plus huko.
Cheka Plus, lakini ukiona kama uko unioni vizuri, njoo home. Mimi ghetto niko muda wote. Lakini muda mwingi pia nipo bar.
Upo bar.
Wewe ukija kwenye bar yoyote unanikuta.
Haya sasa, neno la mwisho sasa, unawaambiaje wa Tanzania? Maana najua hapo unafuatiliwa na watu mbalimbali Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Una neno gani la kuambia?
Na Zanzibar.
Na Zanzibar, ni Tanzania yoyote hiyo.
Hata wewe msijipendekeze. Zanzibar ni Zanzibar wewe, mpaka uvuke maji. Oh, Mtanzania akivuka maji kwenda Zanzibar anatapika. Wewe watu hawajui, wanajichosha. Wewe Zanzibar yuko peke yake.
Neno la mwisho sasa kwao.
Nani wa Zanzibar?
Wa Tanzania bara na visiwani na nje ya Afrika.
Nawaambia hivi, msubscribe kwenye chaneli yangu mimi Mr. Tungi. YouTube Mr. Tungi, mnifuatilie. Mimi na vitu vingi kila siku. Kila yaani mimi najichosha kwa ajili yenu na nyewe mjichoshe. Kuwa wameke mnakaa hata mfungui kwenye YouTube au mwingie mna subscribe. Subscribe alama ya kengele bro. Hiyo neno la mwisho la kuambia, naambia Watanzania.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.